Na tayari kuna wengi ambao tunaweza tukasema kwamba kuna mengi ambayo yamekuwa yakifanyika, na niseme tu kwamba idadi ya watu tunatarajia kuwa kubwa, na wageni ambao tayari wamesha kuingia wengi ni wananchi wa mkoa wa Geita na maeneo ya jirani. Lakini zaidi tunapozungumza hivi sasa wameanza kuingia viongozi mbalimbali wa serikali na makundi ya kijamii kama ambavyo tumeshuhudia katika picha ambayo imepita hivi sasa. Lakini zaidi niseme tu kwamba uingiaji wa watu kwa uchache hapa, ina maana yote ni baadhi ya maeneo ambayo tunaweza tukasema kwamba ni mpango ambao uliwekwa na serikali ili kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata fursa. Nikwambie tu kwamba miongoni mwa watu ambao wanazidi kufika hapa ni wengi ambao wanahitaji kuweza kuzungumza. Lakini vile vile niseme tu kwamba miongoni mwa watu ambao wanaendelea kufika hapa ni miongoni mwa watu ambao wamefanya kazi kwa ukaribu na serikali hii kuhakikisha kwamba yote yanakuwa yanafika kwa usahihi. Labda hapa sasa kama unavyoona picha inavyojionyesha ni kwamba tayari tunaye hapa mchungaji kiongozi ambaye pia amekuwa ni mtu wa karibu na atakumbuka Watanzania wamekuwa wakishiriki naye, si mwingine ni Baba Mwingira. Naam, karibu na pole na safari hadi kufika hapa, pole pia kwa msiba. Watanzania wanakutazama hivi sasa kupitia Channel 10. Neno lako la kuzungumza kuhusiana na msiba huu ambao umetukumba kama taifa, lakini vile vile Dr. John Pombe Magufuli hatuko naye, lakini Tanzania safari lazima iendelee. Tunatarajia Mwenyezi Mungu aweze kutuongoza katika hili, na tumaini letu likiwa ni huko, na nyinyi mkiwa kama wasimamizi, na hapa ni kipi ambacho mnaweza kuzungumza? Karibu.
Mimi kwanza nasema lilikuwa ni tukio ambalo Mungu alilijua, maana alimwandaa ili aweze kufanya kazi na kazi imefanyika. Ombi langu tu kwa Mungu ni kwamba huyu aliyepokea kijiti aweze kustahimili hayo ambayo aliyapeleka huyu ndugu kwa kasi. Kwa hiyo niseme tu tuzidi kuomba, Mungu atatuongoza.
Asante sana. Tumekuwa tukifarijiana hapa, labda kuna maneno mengi ya tumaini ambayo unaweza tukapata. Wanachato wa Tanzania kwa ujumla ni pigo kubwa, labda pengine ni lipi ambalo tubaki nalo kwamba sasa ili maisha yaendelee?
Tulilobaki nalo ni kwamba Mungu ndio anayepanga nani afanye nini. Sasa tumeona huyu Mungu alimpangia afanye nini, ni alama zimebaki. Kuna alama kila nilikopita nimeona alama. Kwa hiyo tuseme tu ni kwamba anayefuata ana kibarua cha kuonyesha na yeye anaweza kusimama wapi na kufanya nini. Tuzidi kuomba, Mungu ndio anayeongoza. Amen.
Asante sana, shukuru. Na mama yuko hapa na vile vile pengine aweze kuzungumza na Tanzania pia na kuendelea basi kumtia moyo kiongozi ambaye tumempata kwa hivi sasa, na tuendelee kupeana pole.
Napenda kumshukuru Mungu kwamba amekuwa mwema, ametushika Watanzania, ametuongoza mpaka hapa, na naamini Mama Samia ana hekima ya Mungu, na ni maombi yetu kwamba Mungu ampe kumaliza yale ambayo mheshimiwa aliyaanza ili kuendeleza kile ambacho alikianzisha, maana vingi vimebaki nusu nusu, lakini naamini mama ni jembe, atatufikisha na Mungu atamuongoza.
Amina, nashukuru sana na niendelee kuwapa pole pia.
Amen.
Asante sana.
Asante.
Na